Bila shaka KVZ na Jamus watapambana na huo ni mchezo wa michuano ya Kombe la Mapinduzi, ni mwendelezo wa michuano ya Kombe la Mapinduzi. Kesho Jamus kutoka Sudan ya Kusini watacheza dhidi ya KVZ na kocha pamoja na captain tafsiri lugha pia kutoka Sudan ya Kusini ambao watatueleza wamejiandaje, lakini hii ni mara ya kwanza kwa Jamus kushiriki mashindano haya ya Kombe la Mapinduzi. Coach, you are welcome Zanzibar. We know that your first time to participate in this tournament, Mapinduzi Cup 2024. You're welcome. So just tell us about your preparation and how do you feel to get this chance to participate in this tournament. You're welcome. Translate for him.
Thank you so much. المدرب هو قاعد يقول انه ده اول مرة قاعد تجي في زنزبار وانت قاعد تشعر كيف الوجود بتاعك في الاشتراك في الدورة دورة المابندوزي Cup.
أول مرة بجد نجي في زنزبار، وأنا مبسوط إنه نكون في زنزبار. أجواء بتاع زنزبار ما فرق من أجواء بتاع جنوب السودان، يعني أنا شايف نفسي زي أنا قاعد في جنوب السودان، ولي شرف إنه نجي نشارك ب team بتاعي كجاموس في بتاع باكوندوزي.
He's very happy to be in Zanzibar. It's the first time to be here with you in the tournament. So the weather is similar to what we have in South Sudan. There's not much difficulties in being here in Zanzibar. We are happy. We love the people here.
So now we want to hear about the preparation of his team at all, about their preparation.
هو بيقول في كلام تجهيز فريق للدورة، انت رأي بتاعك شنو في الكلام ده؟ تجهيز team في الدوري.
بتاع أنا جاهزين للدوري و التجهيزات بتاعنا ماشي بطريقة كويس، بس شوية كده جو نفس الجو بتاع جنوب السودان، لكن بس الرطوبة يا عالي جدا هنا.
The preparation is well. It's only that there's a bit of changes in the weather, but we will try to cope up with the weather. And thank you so much.
Haya, kwa habari tumemsikia kocha na lugha ikitafsiriwa pia, bila shaka wanashukuru kwa kushiriki katika mashindano hayo kwa mara ya kwanza, na wamekutana, hali ya hewa ni nzuri kabisa, haina tabu kabisa ukilinganisha na Sudani. Kuna joto, lakini Sudani kuna joto zaidi, hapa hali ya hewa kidogo ina afadhali kuliko kwao huko, na bila shaka wamejiandaa vizuri kuelekea katika mchezo wao wa siku ya kesho. Najua mtakuwa na maswali pia kutaka kujua kutoka kwao. Hii ni mara ya kwanza kwa Jamus kutoka Sudan Kusini kushiriki mashindano haya ya Kombe la Mapinduzi. Tunaweza tukauliza swali kuhusiana na timu hii ya Jamus. Kwa hiyo nawakaribisha sana wanahabari, utajitambulisha jina na chombo chako pia. Karibuni sana mwenye swali. Naam, karibu sana.
I'm Sibe Ezekiel from TTC. You came to participate the tournament or to win? If you plan to win, have you been learned the others team who participate in this tournament?
السؤال بتاعه بيقول انه انت جاي هنا عشان ودوك دعوة تجي تشارك ولا انت جاي عشان تمشي بالخاص من هنا للبلد، والتجهيز بتاعك كيف؟
أول حاجة خلينا نوريكم عن جاموس. جاموس ده team درجة تانية، وشاركنا في بطولة بتاع كاس جنوب على مستوى بتاع بلد بتاعنا هناك اللي مستوى جوبا، وأنا بقينا بطل بتاع البطولة. So أنا جايين هنا في بطولة بتاع باكوندوزي، نعم عارفين في أتيام كبار مثل أزام ويانغا وسيمبا، لكن أنا جايين هنا ما عشان مشاركة، أنا جايين ننافس في مشاركة.
Based on the invitation, we came here to Zanzibar. As we want to introduce to you, Jamus is not an easy team. It's a second division team in South Sudan. But during the recent South Sudan Cup, they are the winners who won against Malaki FC 2-1. So based on the tournament of what we had, there is a Simba FC from Dar es Salaam, then there is a Yanga FC, and not forgetting Azam. So with all those big teams, we are ready to fight with them, and we believe that we are going to win the cup and we take the cup back home safely.
Hawa jamaa sio kuwachukulia poa, wako vizuri pia kama tulivyowasikia huko Sudan, ni wa pili hao katika ligi yao pia. Kwa hiyo wana dhamira pia kuweza kukitwaa hiki kikombe. Nikaribishe swali jingine kabla ya kuhamia kwa team captain, kama kuna swali jingine. Basi kama hakuna swali, kocha, thank you so much. So now we want to speak with the captain.
Okay, thank you.
Thank you, all the best.
Okay.
All right, thank you so much.
Captain. Yeah, sit here.
For this one, you speak English.
It's English. On behalf of your team players, I want to hear about your preparation. On behalf of your players, tell us your preparation. On behalf of your team players.
With much gratitude, we would like to appreciate all the Mapinduzi Cup committees for inviting us to participate in the tournament and also to be here with you in Zanzibar. So it's not an easy thing for us. We are ready to compete with the giants, and it's not going to be something easy for us.
For the first time we were in Zanzibar in Mapinduzi Cup tournament. What do you feel?
The weather here is similar to that one of South Sudan, and it's better, it's something good, not bad. Yeah.
Okay. Is there any question? Kuna swali lolote kwa captain wa Jamus? Nafikiri hakuna swali. Basi tunawashukuru. Thank you so much and all the best. Thank you.
Thank you.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibateni.
Utaua bwana. Na hii yote kwa nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba, au kama chuma.
Simba
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.